Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch au kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Ibara pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa unaandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kati yangu bila yeye kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba Sport Club, mnyama bingwa mara 4 mfululizo kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara, akienda kulitafuta kombe lingine la 5 msimu huu. Unafahamu kwamba mnyama Simba sasa hivi yupo kwenye nafasi ya pili ya msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, huku Yanga akiweza kushikilia kijiti cha kuongoza ligi kuu Tanzania bara kwa tofauti ya alama 11. Simba yeye anasema kwamba ni kawaida yake kuweza kubaki nafasi hii kuna nyakati kama hizi, kwa sababu anajua Yanga huko mbele mambo yataenda kumharibikia na mwisho wa siku Simba Sport Club anakuja kupita na kuweza kuchukua kombe la ligi kuu Tanzania bara. Ndio maana mashabiki wa klabu ya Simba hawana kurupushani ama hawana mijadara yoyote kuhusiana na ubingwa, kwa sababu wana imani ubingwa ni wa kwao. Ukiachana hivyo, Simba pia anashiriki mashindano ya kombe la shirikisho. Unazungumzia pale tarehe 3 utaweza kushuhudia kipute kitakapoenda kupigwa pale kwenye dimba la Benjamin William Mkapa Stadium, mchezo wa mwisho kabisa, unaweza kusema kama ni fainali, lakini ni fainali ambayo inakwenda kupigwa kwenye hatua ya makundi kutafuta robo fainali. Simba ana matumaini makubwa kwamba anakwenda kupita. Ukiachana hivyo, unafahamu Simba pia wana wachezaji ambao wa mikataba yao inaelekea ukingoni kuweza kumalizika, na mwisho wa msimu huu wataweza kuondoka kama wachezaji huru, ama pengine wataweza kuongezewa, ama pengine wataweza kuwekwa ama kutolewa kwa mikopo kama mikataba bado itakuwa ikiruhusu kuweza kubaki, wataenda simu nyingine. Lakini miongoni mwao ambao mkataba wake unaelekea ukingoni ni Pascal Serge Wawa, beki namba 4, beki hatari, beki ambao ina pasi mujarabu ambazo pasi zake siku zote waga zinafika, hazijawahi kufeli. Sasa unaambiwa Pascal Serge Wawa mkataba wake haujaongezwa na wanasimba ama uongozi wa Simba hautarajii kuweza kuongeza mkataba naye, kwani wana imani kwamba mchezaji huyo kiwango chake na umri wake kama vile makali yake yameweza kupungua na kuweza kuisha. Hivyo wanasimba wana imani kwamba wataleta kifaa kingine. Lakini Pascal Serge Wawa, zipo taarifa kwamba anahusishwa kuweza kujiunga na kikosi cha wananchi. Hapa nazungumzia Da Young African. Unaambiwa viongozi wa Yanga wanatafuta watu wenye uzoefu wa kutosha na mashindano ya kimataifa, kwani wana imani kwamba msimu ujao ni timu miongoni ambazo zitakwenda kushiriki mashindano ya kimataifa. Hapa nazungumzia klabu bingwa barani Afrika. Hivyo wanahitaji wachezaji ambao wenye uzoefu mkubwa. Wana imani kwamba Pascal Serge Wawa kukaa kwake ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kuna jambo ambalo ataweza kuwaongezea lenye thamani, kwa sababu Pascal Serge Wawa ameweza kupita vilabu vingi vikubwa duniani, hivyo basi atakuwa na experience ya kutosha kuweza kuwapatia wana Yanga. Hii ndiyo maana unasikia kwamba Yanga na yenyewe pia wanaangalia namna kuweza kupata saini yake. Umri kidogo imekuwa ni tatizo, lakini huenda kwao labda hawajazingatia, wameweza kuzingatia ule uzoefu ambao iko nao Pascal Serge Wawa. Wawa sio beki mbaya, ila ni kwamba tuna nafasi ya kuweza kucheza mbele ya beki Kutoka Kongo. Hapa nazungumzia Inonga, imekuwa ni ngumu kwa sababu Inonga ameweza kuonesha ubora mbele ya kocha Pablo Martin Franco. Kwa hiyo sasa hivi unaambiwa kwamba yeye pia ameweza kufunga. Kama kweli Yanga wanamuhitaji, yeye yuko tayari kwenda kwa sababu hakuna timu nyingine ambayo inaweza kuonesha nia ya kumtaka kwa sasa hivi zaidi ya Yanga kwa hapa Tanzania. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment. Unaonaje? Je, ni sahihi ama iko vipi kwako wewe?